Oh yes, God bless you, God bless you kutoka pande zote za dunia. Leo nitakufundisha mbinu kuu 5 za kuwashinda wachawi wanaokuloga usiku. Ikumbukwe uchawi ni nguvu za giza, na mara nyingi uchawi unafanya sana kazi majira ya usiku, majira ambayo giza limetanda, ndipo wachawi wanapoamka na kuanza kuwatupia uchawi ama ulozi watu wa Mungu na kuanza kuwazuru. Video iliyopita nilizungumza dalili kuu 7 za kuweza kutambua kama umelogwa na nguvu za giza, na leo nitakufundisha mbinu kuu 5 za kuweza kushinda uchawi uliokuloga nyakati za usiku. Na uchawi huo utaushinda kupitia vifungu maalum vya Biblia. Na leo nimekuletea vifungu vikuu 5. Vifungu hivyo ukivitumia vizuri vitakusaidia wewe uweze kuzishinda nguvu hizo za giza. Kifungu cha kwanza, utasoma Hesabu 23 mstari wa 23 kabla hujaanza maombi. Nayo inasema, hakika hapana uchawi juu ya Yakobo, wala hapana uganga juu ya Israeli. Maneno haya utayakiri kwako. Utasema kama Biblia ilivyoandika, hakuna uchawi utakaofanikiwa juu ya Israeli, wala uganga juu ya Yakobo, na juu yangu kila uchawi uliofanyika hautofanikiwa katika jina la Yesu. Utasema maneno hayo mara 7. Vile vile utasoma Zaburi ya 35 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 10. Nitakupa kwa uchache. Bwana apigane nao wanaopigana nami. Utasema kila wachawi waliokuja kupigana nami kwa nguvu za giza, Biblia inasema mimi sitopigana nao, ila Bwana yeye mwenyewe ndiye atakayepigana nao. Na kuhakikishia watakapopigana na Mungu hawatashinda, kwa sababu wewe nafsi yako itakuwa imefichwa ndani ya Mungu kupitia maandiko haya. Lakini vile vile utasoma Zaburi 18 mstari wa 17, nao unasema, sitakufa bali nitaishi, nami nitayasimulia matendo ya Bwana. Kuna watu wametumia pepo la mauti. Ukisoma mstari huu mara 7 utakusaidia katika jina la Yesu. Lakini vile vile utasoma Isaya 54 mstari wa 17, nao unasema, kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakao inuka juu yako katika hukumu utahukumiwa kuwa mkosa. Kila silaha ya wachawi itakayofanyika juu yako haitofanikiwa. Utakuwa unakiri kama Isaya 54 mstari wa 17. Biblia inasema kila uchawi uliofanyika juu yangu hautofanikiwa katika jina la Yesu. Utakaposema hivyo kwa kukiri maandiko, uchawi hautokuwa na nguvu juu yako. Vile vile utamalizia na Zaburi 127 mstari wa kwanza. Biblia nayo inasema, Bwana usipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Utamkumbusha Mungu. Mungu umesema kwenye Zaburi 127 mstari wa kwanza, wewe usipoijenga nyumba ile, aijengaye anafanya kazi bure, wala usipoulinda mji ule, aulindaye anakesha bure. Bwana, naomba uweze kuijenga nyumba yangu. Bwana, naomba uweze kunilinda mimi na mji wangu. Mimi sitaki kulindwa na nguvu za giza, nataka kulindwa na wewe. Ukiongea maneno hayo na kukiri mistari hii ya Biblia, basi utaweza kulindwa na nguvu za giza, hazitokuwa na nguvu juu yako. Maana Biblia takatifu inasema maneno mazuri na maneno yenye nguvu. Biblia inasema nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda. Damu ya mwana kondoo ni damu ya Yesu. Neno la ushuhuda ni maandiko matakatifu yanayoshuhudia matendo makuu ya Mungu. God bless you. Naitwa Rev Yaziel, ni mwalimu wa masuala ya kiimani, kiuchumi pamoja na kijamii. Tunapatikana kwenye social networks zote kama vile YouTube, TikTok, Instagram, Facebook, bila Kusahau Instagram. Mungu wa mbinguni akubariki zaidi.